Oya niaje niaje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni hii beef ya Buruklyn Boyz na Toxic Lyrikali na 34 Brick pia. Mambo si poa kwa grau, sana sana Doni. Mauru Gwaash after amerushiwa subliminal na Mr. Right, that is ile line ya na stack do hadi 34 Brick, aliamua kuingia kwa mneti kuzua. Akasema that hawezi reply na diss track, labda majembe. Hebu tucheki hii vida.
Quit the yapping, sawa? Quit the cheki. Mwache kubonga shonde, sawa? Mi nao siwezi diss mtu, mi ni mavidevu. Makubugda. Makubugda, bombo wall, pussy wall.
Mauru Gwaash alisema wapatane kwa grau. Toxic Lyrikali alireply na diss track inaitwa Dump Site na nikai review. Make sure umewatch hiyo vida. Hii beef inaendelea kuwa ugly. Kumbuka nikisema that I hope haita take turn ya violence, but imeturn messy. Kuna mse alitext NGC akasema that kwa ground mambo imekuwa noma. Maboys wa big boys wamefight mbogi ya Toxic hadi masanse wakakuja Doni. Doni ni Donholm. So according to the sources, mbogi ya Toxic wali round up mbogi ya big boys. So jana usiku maboys wa big boys wakaamua kurevenge. So wakakuta mbogi ya Toxic huko Doni. Mambo ikakuwa messy hadi polisi wakakuwa involved. Ilikuwa violence, ilikuwa chaos, kuna vitu ziliharibiwa, kuna watu walichapwa. Hebu tucheki hii video ya streets.
Majeshi ai wangeka eh? Eh? Awezani Obindo plan B.
Ona sasa. Ona. Hawa vijana wako wengi sana.
Huku ndani ni wengi.
Hivi nataka nisuluhishe.
Kuna mtu anaweza ita polisi.
Kai.
Mama Kendi niambie.
Leo kama hiyo.
Kwa jina la Yesu tunakupa, tunakupa. Yes! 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 Kwa jina la Yesu tunakupa. Nani ule? Nani ule? Mama,
We umecheki mse amepigwa mbao ya kichwa manze. Nasikia Donholm mambo haikuwa freshi manze, vitu ziliharibiwa hadi na moto. Sijui kama ni Mauru Gwaash ama ni mafans walianzisha hizi madestruction ya properties. Juu streets manze kulikuwa kumewaka. Hizi vako sio poa bana. Si mafans wa hip hop hatutaki hizo vako za Chicago. Inafaa iwe pen game pekee bana. Haifai kuwa violence kwa grao manze, juu ita affect wase hata hawakuwa involved kwa hii beef. After hiyo chaos, Toxic alisema that we don't consign violence or property damage. Whatever happened in the streets is not something I ordered. I stand on music. Let the music talk, let the numbers talk, let the people decide. #EndViolence. End violence manze. Hata Kala Moto alisema that hip hop ni culture ya love, beef iwe ya pencil pekee. Hebu tucheki hii vida.
Yo, hip hop ni culture love, usisahau. Hip hop ni culture love, usisahau. Yeah, vita viwe vya pen lyrical, vita viwe vya pensmith, vita viwe vya bars. Masola kwenda street kupigana, tuachie.
Then Lil Maina ni boys wa Toxic na ni boys wa Buruklyn Boyz bado. Pia yeye alisema that hata take sides, hataki kuwa involved as in ako neutral. Hebu tucheki hii live yake pia.
I'm not involved, don't involve me. Kindly. Nyote ni maboys wangu. Mi sinanga shida yote na msee yoyote. Na nitazidi kuwa hivyo. Sawa?
Pia kuna hii video ya Patelo nilicheki akisema that dancehall sio genre ya mse, that Toxic awache watu wafanye genre yenye wanataka, but hii haisaidii for now, but hebu acha tuicheki pia.
Ye mambo ya kutafuta kiki mkishindwa kuimba, wasanii waimbe, sawa? Sijui mimi ndo mwenye dance, sijui nini nini nini, watu waimbe mistari. Ushaona mwanafunzi akiwa moja kwa darasa? Wewe, competition lazima, sawa?
Anyways manze, end violence manze. Hii beef haifai kuwa hivyo manze, inafaa kuwa kwa ngoma sio kwa grao. I hope Toxic ama Buruklyn Boyz hakuna mtu ana push hii agenda manze. Inafaa ikuwe tu kwa pen game manze. Yeah, otherwise nitaendelea kuupdate vitu zitakuwa zinatokea. Yeah, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.